Ati Dr.
Hujui kitu imeniletea kwa nyumba.
William. Dr. William kitu gani?
Bro.
Wewe acha ujinga bwana.
Acha kushika Dr. William kitu gani? Songa huko. Songa huko.
Unanikanyaga simu yangu bwana.
Songa huko bana, unanijua?
Oneni, acheni ufala. Dave, hebu acha Mary, achana.
Sasa
Achana.
Dr. William kitu gani?
Achana, Mary utaumia bure.
Kwani sure.
Hebu ona.
Dr. William.
Dave, mtaumizana bure.
Dr. William, songa huko bwana. Dr. William kitu gani?
Ona.
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida hatusemaga shukran kabla na pia tukimalizia ndani ya nyumba. Leo niko na watu wawili hapo wamenikasirikia, sijui shida iko wapi, but I'm the one who invited them because ningependa kujua mambo mawili matatu kuhusu ni nini kinaendelea. You know, we're doing follow up after every story. Kuna story kadhaa zenye ziko hanging kidogo. I have to get to know how it's going. I'm with Mary here and Mr. William. Niaje bro? Karibu. Sasa. Yes, yeah. Nafikiri mko salama. Nafikiri mko poa. Hakuna haja mnikasirikie bwana. We're here to talk, tuone, tujue vile unaendelea, vile mwenzangu anaendelea, get to know more, to know you more, unaelewa? And to know, kwa sababu kuna vitu mbili tatu nimesikia huku nje akisema oh, mara nimewaharibia life na nini sijui na nini na nini. Nikasema mkuje wenyewe tukae chini tuongee, tuone venye tutaisolve. Mary, ni nini ulikuwa unasema?
Obviously unajua, wewe si uliharibu.
Mimi sijaharibu kitu.
Uliharibu.
Nimekutafutia, nimekuonyesha tu, yani nilikuguza tu, ilikuwa ukweli, yani kuonekana.
Hakuna kweli ilikuwa hapo, ulikuwa tunataka kuharibu. Na ulishinda juu uliharibu, unaona?
Ni sijaharibu kitu yoyote.
Uliharibu, mimi ndo najua uliharibu.
Okay, niliharibu nini?
Si relationship yangu na Dave.
But you were cheating.
Mimi sikuwa na cheat. Ulijuaje?
See, it is not me who wrote the messages.
Ilikuwa chini ya maji. Unajua vitu zingine si lazima utolee nje, unaona? Yeah.
So that's my job. And you agreed, no?
Ya kuharibia watu vitu. Yeah.
You agreed, ukasema uko innocent, uko poa. You wanted my money. Si nilisema nitawapatia do. Ukakubali. Ama you didn't say yes. Bwana William. Na wewe pia umenipigia simu kwa na hasira sana.
Yeah.
Ni nini mbaya ndugu yangu?
Hata I'm so mad. Nimekasirikia Mary, sijasikia vizuri kitu inaendelea kwa social media, nimesikia vibaya sana. And like a renowned and respected man like you think hiyo ni kuruin reputation yangu kabisa, sijasikia vizuri. Sana sana wewe kitu ulifanya kufanya kitu vizuri sana.
Kitu gani?
Hiyo ku expose kitu imehappen sikusikia vizuri. Nimesikia vibaya sana.
So
Sana actually inabana.
in a ban, yes, but at least we are telling the truth.
I think ulifanya in the wrong way. Si hivyo, hufai kufanya hivyo.
You know, kaa venye umeingia hapo ukisema tu ni daktari sijui kwa nini umetoka kwa gari nini, you can't remove the shoes. You know, hivyo venye unalia vitu kama hizo, ungekuwa msafi hivyo basi ungefanya ungekuwa mclean.
I think kama watu wako kwa media kuna reputation unafaa kuficha. Nimesikia vibaya sana. Hata ujaribu kuexplain aje Mary, sijasikia vizuri.
Hata mimi sikusikia vizuri.
Hapana, hiyo ndio haikuwa plan. You know I'm a married man.
Si hata mimi sikusikia vizuri. Mimi ndo nilisikia vizuri.
Hakuna mtu amesikia vizuri. Nadhani nasikia vizuri wife wangu akaenda.
Sasa si hata mimi boy wangu alienda.
Huh? Ameenda. Unajua nime struggle for how long to make your relationship ikuwe strong.
Mimi sija struggle. Si pia mimi nime struggle.
Huh? Na hiyo ndio deal tuliweka.
Na si pia mimi nime struggle. Pia mimi boy wangu alienda, ulikuwa unataka nifanye?
Nani ame expose kila kitu?
Mimi sijui.
Hujui?
Yeah.
Hauko sure?
Si ni huyo. Huyo ndo aliharibu kila kitu. So mimi usini blame.
Si mambo na kublamiana hapa. You are the cheaters. Mnafaa kuulizana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu you know what you are doing behind your boyfriend, behind
Lakini si uliharibu relationship
Bro,
your wife.
zetu.
I think wewe pia ulienda ulifanya vibaya.
Unasikia anasema wife yake alienda, mimi boy wangu alienda.
Ati?
Uliharibu kila kitu.
Mimi sijaribu anything. Okay, first of all, okay.
Uliharibu juu mimi sasa siko na Dave.
First of all, acha nikwambie. Ukicheat lazima useme nimeharibu kwa sababu you did wrong. Mbona Dave basi aseme nimefanya vibaya?
I think hufai kuita maneno ya Dave hapa juu hii kitu ilikuwa kati yangu mimi na wewe. Na yeah, umenikosea kuni expose.
Okay, mimi wewe nimekosea wapi? Okay. Sija kusanitize ama ulete simu nikusanitize ndio niko nimekosea.
Hapana, yeah. Hapana. Hii ni kitu tunge work silent in operation room, then ungekuja tuongee vizuri than fanya kitu umefanya.
But you see you are whatever, who is she to you?
Sijasikia vizuri hata kidogo, bro. She's my workmate.
And you are a cheater partner, si ndio?
No, that's not true. I don't think wewe ndio umeipeleka mbele sana. Hatukuwa tumefikana hapo.
Hamuja cheat.
Yeah, hatukuwa tumecheat.
Hamuja cheat.
Ah, tulikuwa tuna hiyo si ni ile kuongea kama colleagues. Ama ulikuwa unataka tukae hapo ni kama tumekasirikiana?
So, amuko mnafanya anything, amuko mme
Hatusemi hivyo, lakini
amuko mme amuko sasa ni nini hiyo?
hatusemi hivyo. Lakini hii kitu haungeweka wazi kila mtu ajue, unaona?
But you said and you agreed and you gave me the phone. Sio mimi nilikunyang'anya.
Na si pia wewe ungeangalia tu uone ya hizi ziko hivi na hivi na uachane nazo.
So niachane nazo nikupee pesa yangu.
Na in the first Mary, mbona ulifika extent kama hiyo after watu wake sasa Mm.
Wajua, mimi hata sijui alituonaje. Sasa mimi akachukua simu, mimi sikuwa najua kama hizo vitu, sikuwa nimehide anything, unaona?
Mm.
Sikuwa najua kama itaenda hapo extend wachukue simu waanze kuangalia hizo nonsense zao wanaangalia.
Mm.
So ndio after kuangalia wakaona chats.
So nyinyi mliagree wawili muexpose maneno.
Mimi hata sikumjua, sikujua ametokezea wapi kwanza.
Sasa tena umesema
Sikujua pale ametokezea.
Bro, nini ili happen?
okay, Mr. Like I
Dr. William, respect doctor.
okay, Dr. William, you are a doctor.
Yeah.
If you are a doctor, then why are you cheating?
I think I was not cheating.
Do you cheat with patients?
Actually, that's unlawful. Yeah.
So why do you cheat with your partner, your workmate?
We're having a secret relationship. There are different type of relationship.
Yeah, ilikuwa secret, ilikuwa secret.
Yeah. It was a secret relationship. Just to meet some.
Maana sijui mambo ya kuchukua simu mwanze kuangalia hizo message ilitokea wapi.
No, unajua mi najua reason ya nyinyi wote kunikasirikia.
Si kila mtu anakuanga na privacy yake, kila mtu anakuanga na privacy yake.
No, listen, listen, listen kwanza.
Kila mtu anakuanga na privacy yake. Wajua pia wewe sina furaha na wewe kabisa at all at all. Wewe ndio umefanya hii maneno yote ifanyike.
Mimi usipokuwa na furaha na mimi na sijakukosea, sina shida na wewe.
Ulikosea, unaona kukosea?
Na okay, nilikosea nini?
Ingekuwa ni wewe umetenganishwa na bibi yako ungesikiaje?
Ah, nikipatikana na cheat mimi nitamwacha. Kwa sababu yeah, I do.
Do you have a family? You have a family.
Yeah, I do.
How do you bring them up?
How? What do you mean?
How do you build the foundation? How do you make it firm? By just exposing everything. How can you feel when your past is exposed?
No.
How can you feel about that?
Okay. Ikiwa exposed na niko mimi niko wrong, I'll agree with it. I'll take it.
I don't think you're right.
Lakini si lazima ikuwe exposed.
Ah, you see, haja gani ukae ukijificha hapo?
Na sasa mbona uwe exposed?
So saa hizi wewe vile no vile saa hii una huyu amekwambia alikuwa ana cheat na Uber, sijui nani, sijui nani, wewe ulikuwa watano huko.
After ku exposed ni nini ulipata? Uli expose ya ulipata nini? Hakuna kitu.
Alikwambia. No, I read the messages. I read the messages and I can even show you the nini.
Yeah, you read. Na ulikuwa unataka hivyo, chenye ulikuwa unataka kilifanyika then.
Sikuwa nataka anything. No, bro.
Ulikuwa unataka hivyo.
Sikuwa nataka anything.
Ukuja kuchukua simu kwanza kuangalia messages.
You are very aggressive. No, this girl wakati tumeshika simu ya
Hold on, hold on. Mary, as in kuna wengine.
there was an Uber hakukwambia you go and view the
So Mary, umefanya nime lose marriage yangu.
Hata wewe umefanya nimelose boy wangu, unataka tufanya?
Huh? Dave ni nani? Niambie Dave ni nani?
Si alikuwa boy wangu.
Huh? Alikuwa boy wako, Dave ni nani?
Si mimi nilikuwa nakwambia na date, wewe ulikuwa na bibi, ulikuwa unataka mimi nikae hivyo?
Huh?
Pia mimi nilikuwa na boy. Na ni kitu pia mimi nilikuwa nimekwambia, ulikuwa umeniambia uko na bibi na mtoto.
Sasa mbona ulikuwa unafanya hivyo basi?
Mbona uko nakula huku na huku?
Mbona wewe pia wewe ulikubalia kunikatia?
We had plans. Tuliongea. We had plans.
Na si tuliongea tukakubaliana na nikakukubali. Ningekubali kama hujanikatia.
Bro, don't think this can head us somewhere.
Mm. Mhm.
Yeah, I'm kind of burning inside.
So kitu mimi ndawaambia tuache kublamiana hapa.
I don't.
Mblamiana wenyewe wenyewe juu nyinyi wote ni cheaters. If you are not cheaters, then we could have sat down and
Hakuna cheaters hapo. Si yeye alikuwa na bibi na mtoto.
eh?
Anasema nimemharibia. Mimi auni ameniharibia kwangu, si mimi nilikuwa na mwanaume wangu.
Mhm.
Alafu
Kwanza unajua vile Dave aliongelea vibaya? Huh?
Alisema nini?
Huh?
hata wewe si bibi yako alikuja mpaka pa place tunafanyanga kaanza kunigombanisha eti nimechukua bwanake.
Hapana. Hapana. Dave ni mtu ameheshimika, ni mtu ameheshimika kwa society. Kwani ana preach wine nini water akikunywa wine?
Na kwani bibi yako hujamheshimu ama hajaheshimiwa? Na sasa si pia yeye alikuja kuniulizia?
Nimemheshimu, but ile kuna ile reputation kwa society. Huh?
Mhm.
Sasa ndio maana ulienda.
So bibi ya huyu alikuja akakuelezea.
Alikuja kuniulizia. Mimi nikashangaa ananiulizia nini na pia yeye bwanake ameniharibia kwangu.
Mm.
Mm.
So kulikuwa na kitanzi, kulikuwa na vita.
E, na mimi nikamwambia pia bwanako ameniharibia kwangu. Hakuna haja tushinde hapa tukigombania kitu haiko.
Mm.
Eh.
So you guys, what do you think we can solve hii maneno? Tuachane.
Watu wanaweza si uliharibu, tuambie. Mimi kwanza niambie on my side utasolve aje?
Do you still want Dave back in your life?
Yeah. Yes.
But you are a cheater.
How?
You are cheating him with his whatever Doctor nani? Dr. William.
Dr. William.
Okay, Dr. William.
Kasi simu angejua, Dave angejua, kuna kitu angejua kasi wewe kuingililia kwa hii mapenzi.
Sasa wewe utashindia tu swali tu ni utashindia kuni blame ni blame mpaka lini?
Wewe ulikuwa unaingililia kwa mapenzi yenyewe kufanya nini?
Now,
Nitakublame juu ni wewe mwenyewe uliingililia kwa mahusiano ya watu wawili, ulikuwa unaingilia kufanya nini?
but you are cheating, my dear sister.
Ni ujinga kusema una loyalty, loyalty. Na kwani lazima uingililie?
Now,
Si Dave nimekaa naye hajashika simu yangu akapata hizo nonsense.
let me ask you, bro.
So,
Wewe ulikuwa umeingililia kama nani?
Let me ask you, umesema uko na bibi na mtoto. Si ndio?
yeah, I don't need to repeat myself. No.
So acha nikuulize. Huyo bibi yako na mtoto wako, eh? Ukipata na kucheat wewe utafeel aje?
Okay, inalingana na circumstances. Hakuna mtu anacheat akitaka.
So
Nilipenda Mary. Hata Mary anajua. In fact nimeinvest mingi kwake. Huh?
ulilack nini kwa bibi yako ukaendea Mary?
Hiyo ni personal, but tuongee maneno yetu na Mary.
Not personal. Wewe mwenyewe umesema na sauti kubwa.
Hapo hapana. Hapa I think unaenda sasa unaenda ndani sana. Already ushaharibu kitu chochote. So what do you want to go deep?
No, si wewe mwenyewe umesema unapenda Mary.
Huh?
Na Mary ni demu wenyewe.
Okay, nilikuwa napenda Mary.
You knew very well that ni bibi ya Dave. And ukaongezea chumvi ukaenda huko. Si wewe mwenyewe ndio ulijikosea, bro. Si mimi.
Intention yangu haikuwa kuharibu.
Ilikuwa kwa bibi wa pili.
Mary, you knew the plan.
So what was the plan then? Now since we are here, we expose the plan.
Mlikuwa mna expose ndio.
Ah, no. Mimi nauliza tu, si kwa ubaya. Hakuna haja ya kukasirikiana hapa. What you should know is in this game, no, in a cheating game, no, sikiza.
Kwanza wewe ndio kuna makosa, unaona? Wewe ndio mwenzako hapo ameexposiwa akaachwa na bibi yake. Mimi mwenyewe nimeachwa na bwanangu, nataka tufanye nini?
Muone.
Wewe uko sawa.
Si mko sawa?
After kutuharibia reputation, unajua vile na feel apart from hata bibi yangu kwenda. Huh?
Unajua, if you're a cheater and she's a cheater, you all look the same.
Inanitocha, inanitosha. Huh?
You can go make a good cheating couple.
Bro, I think sidhani kama naongea vizuri.
Okay, sasa mbona uniblame basi? Hata mimi sitaki niongee mbaya.
Wewe ndio umeanzisha hii moto.
Kitu iko hapa ni doctor, I would like you to reconcile with your wife.
Huh? Already kuna chomeka, sasa unataka tufanye nini?
Sawa? But one thing, how will I advise that lady, I don't know her, to choose you again when you still say that you invested some whatever in someone's girlfriend? Hata kikwetu kuna msemo inasema bibi ya mtu ni sumu. Nafikiri unajua hiyo. Hmm? The reason as to why I don't give you true respect is because I don't like cheaters. You're cheating. It's not good, bro. You're a doctor. I guess wewe unapeananga shit.
But I think okay, you are right, but the approach was wrong.
Okay, I'm sorry.
Yeah, the approach was wrong.
I'm sorry.
No, yeah.
Aungetuita hivyo hivyo tukawa wawili ama umpige yeye mwenyewe kitu msolve ikiwa hivyo.
Yeah.
Ni lazima unge expose kila pahali, kila mtu ajue.
Nilifanya vibaya.
Bibi yake akaenda akakuja kunizushia kwa kazi.
Now let me ask you this, eh? If there was not camera, would you be here complaining?
Ungempigia hiki kitu tungesolve chini ya maji.
No, hakuna kusolve.
Bibi yake hata angejua.
Because I even know right now nikishika simu yako maybe haukuwa kwa uko mahali sahi mahali uko, maybe you were in another someone's
Wewe mwenyewe ungejua hii kitu alafu unyamaza. Dave,
Whatever, I don't know. But no, ni kusema tu.
So nataka kuchukua tena, uanze tena.
It's because ni secret zenye mnakaa nazo hapo zenye zinaharibu. Are you proud of hii ugonjwa ukimwi ikiwa nchini? Are you happy? Are you happy with it?
Nani anakuambia si hatujijui?
Now let me ask you this, eh?
Mhm.
HIV AIDS inasambazwa aje? Mostly, wewe ni daktari, nijibie hiyo swali.
I think okay, siwezi jibu. These are common
Hata kama ni through ngono, uliona hapo mambo ya ngono kwa simu yangu, uliona?
yeah.
Hata kama ni mambo ya ngono, uliona?
You people, tuongee tu kama watu wazima.
Sasa uliona, si pia tuongee kiukweli, uliona mambo ya ngono hapo?
Tusibishane eh.
Uliona?
Ukweli hakuna.
Hakuna kitu ilikuwa hapo.
You can say hakuna.
Yeah, mimi naweza swear.
Hebu hebu
Hakuna. Si hakuna bibi na mtoto ningeenda kwake aje?
unataka nikurudishie tu hizo. Naweza kuwekea tu hiyo video hapa, usikize tu hiyo part peke yake vile mlikuwa mna flirt na this guy manze. You people.
As in Mary aliaccess aje kila kitu in the first place?
Alichukua simu, akaanza kusema sijui ni mambo ya loyalty test, sijui nonsense what.
Na
Sasa kuchukua simu sijui alisearch hizo nini aje. Hadi message yako ilikuwa kwa archive. Sijui kusearch hizo vitu ndio zikatokezea hizo vitu zote.
umenimess, umenimess, nyi wote mmenimess.
Hata wewe umenimess. Hata wewe ulinimess.
Mmenimess kabisa. Mmenimess kabisa.
Blame huyu, juu pia wewe ulinimess.
Sikujua utanifanya hivyo.
Mimi nimekufanyia nini?
After umefanya nime lose kitu nimekaa nikiinvest for the past 4 5 years.
Kwani mimi ndo sijalose? Mimi sijalose.
Do you know what it take to have a family?
Yeah, I know because I was dating. Na pia mimi nilikuwa naenda kufunga ndoa.
Bro, I think niko sawa. Mary, it's okay.
Mr. Doctor, mi pia mi sina ubaya na wewe, sina maneno yoyote. Ile kitu naweza kuambia ni we can call nani Mr. Dave here.
Yeah, call him, call him. I'm okay with that. I need to confirm this because I'm feeling so bad. Nime lose kitu ya maana sana.
So
Akiitwa
I have no problem with that so that tunaweza clarify kila kitu. Yeah, I feel so bad about it.
So we unasema hujaifanya anything na huyu?
I'm even angry. I'm even mad at that guy. Hatujaifanya chochote. And I don't know why Dave alikuwa all of a sudden anataka kuniharibia jina. Huh?
Hamjaifanya ama mlikuwa na kitu iko chini ya maji? Si mseme tu ukweli ndio tujue venye tunasolve.
chini ya maji ni kufanya. Haya. Kwani chini ya maji ni kufanya?
Dem ni mtricky. So hiyo okay, hiyo kitu basi tuifanye hivi basi.
Chini ya maji ni kufanya
Let's be friends. No, tuongee hivi. Hiyo kitu ilikuwa chini ya maji.
na ni kufanya
Ilienda mpaka wapi?
mpaka pale uliharibia, wewe uliharibia. Si wewe ndio uliharibia.
Wewe una swear hujaifanya sex na huyu?
Hatujai. Ulikuwa hapo.
Bro, you can swear that you have never ever did anything with her.
Okay, everything remain personal and it's so secretive between us.
Kwani ulikuwa?
I don't think
So secretive. No, sahi si secret anymore because tusha expose, bro.
hatuwezi ambia kitu yote pale ishafika hakuna kitu yote tena.
Msha expose lakini hakuna kitu hapo tulifanya.
Isha expose kila kitu. Huh?
Si ni hivyo?
Sasa tufanye nini?
Okay.
Umeniharibia kwangu na I think you guys mnasikia vizuri.
Hata kwangu ameharibu pia. Anafurahia.
Mi sijafurahia kitu yoyote.
Ye kwanza ni furaha yake.
Sasa furahia. Okay, nafaidika na nini basi?
Juu sasa umeniharibia, si mimi uliniharibia kwangu.
Nafaidika na nini basi? Nimefurahia sasa. I am happy.
Sasa pia mimi niambie ulifaidika na nini bede? Sasa after kufanya hiyo loyalty test yako ulifaidika na nini?
Hakuna?
Na sasa ulikuwa unafanya nini?
Nilifaidika na kazi yangu.
Kuniharibia. Hiyo tu ndio ulikuwa unataka.
Okay. Miss who?
I don't know her name. Sijui.
Dr. William. Unasema okay, umesupport sana nikisema Dave aitwa hapa. What will you tell Mr. Dave akifika hapa? That you are the one who was ninining my his girlfriend.
After what I saw, I think I'm really mad at that guy. At that point, ameniharibia jina.
But why? But the guy is okay. Eh?
Sidhani kama ako sawa.
Okay. If you don't mind, unaweza taka kuona bwanako?
Si akuje.
Okay. Do you still love him?
Yeah.
Sana.
Si ndio?
So you're lying to me after all the promises that you made.
Si wewe umesema nilikuharibia na pia mimi uliniharibia, unataka?
Okay, naona. Hawa wanawake wawili.
Hebu ongeeni, anakudanganya nini?
As in after kunipromise hizo vitu zote, what did you assure me?
Ziliharibiwa na wewe, si mimi.
Ah, sure.
Eh.
No, Mr. William, you seem to be a gentleman.
You see, I'm also a man and I respect myself. And I can see the way you are, you are a humble man. So let me ask you this. In a way, roho safi, which kind of promises do you guys make? Kwa sababu now you're complaining that your wife no, we tulia.
Usiexpose kila kitu. Kila kitu ni kuexpose saki.
Mi namuuliza, we are you a man? Let me ask you. Tafadhali. Mlikuwa mmepangana kuoana, mlikuwa mmepangana kufanyana vitu kwa zenu chini ya Dave, chini ya your wife, ama namna gani? Just feel free. We are men at the end of the day.
I don't think I can talk about that right now. Maybe one day, one time. But everything remains a secret like it was before.
Okay.
Yeah.
That is Mr. William, eh? Yeah. Okay. Can I use your phone? Maybe I Okay, Mr. Dave ako na simu yako kwanza, kwa namba yako?
I don't think so. I don't have any relationship with him.
Okay.
Yeah. I just know him. I knew him through his wife. Yeah.
Okay, sina simu ingine na hii ndo na record sauti nayo.
Only,
Unaweza nisaidia na your phone maybe I call you.
Yeah, I'm a human.
You're a
I'm a human. I can't go to record anything. So I'm an able man.
Luya man. Oh, Ebo man. Oh. You know, I was dealing with Luo men today.
So,
So, Luo men said they can't live without acha nichukue namba hapa. Okay.
So mama kuharibu kila kitu.
Si mimi niliharibu na hakuna kitu mimi hata moja nimeharibu. Huyu ndo aliharibu, si mimi.
Fikiri nimeita nini?
Yeah. As in after yote yote mama saa leo ndio naona. Wow. Sorry.
Wacha tusikie huyu Jango kama ako around. Ile namba ya wrong. Acha ni call tena. 00783. Hello. Hello. Haina loudspeaker simu yako?
Iko sawa, labda haisikiki vizuri.
Sisikii. Sisikii. Ama naweza tumia simu yako. Si.
Okay. Hebu nipigie tafadhali. Ina loudspeaker yake inaongea sana.
Yeah, itaongea but si sana.
Okay.
07.
Acha nikupe. Ndio hii ya kwanza hapo.
Ni kama ako mteja.
Kwa mteja.
Yeah.
Okay. Guys, we'll have to cut that one because I'll call him behind the camera using my phone or whatever. And tukipata yuko itabidi tu tutasema ni mpaka apatikane, si ndio?
Nilikuwa nataka tu solve hii issue mara moja juu kuna vile inani affect psychologically.
Yeah. Okay.
Yeah.
Aki, so uko ready kumngoja?
Yeah, hata kama ni kumleta man. I'm desperate for that.
Okay. Mary, what do you say?
Wacha Dave akuje.
Akam.
Yeah.
Okay. Sawa, acha Dave akuje, huyo ndo Mary amesema. Tuwa Kenya. I love.